Na leo ni nyumba ngapi zimevunjika, ndoa ngapi kwa sababu ya kudhaniana? Kuna kisa kimoja nilisikia, jamaa amekuja nyumbani kwake muda mzuri kabisa, muda wa kawaida. Mke wake aliandika karatasi juu, amemwandikia barua kiutani tu, na wanawake wana mitani yao mengine huwa inawaponza wao, kwamba mimi nimeudhika kuishi na wewe, nimeamua kwenda kwetu. Kamwekea barua juu. Kumbe mwanamke wake amejificha chini ya mvungu wa kitanda. Akasema acha nione mume wangu yukoje. Mume alipoona ile barua akapiga simu, halo fulani, darling, hujambo? Huyu jamaa mpumbavu kweli, ashaenda zake kwao bwana. Sasa hivi tutajitawala vizuri sana. Yuko pale chini yuongulika, yuongulika. Alafu ameniambia nimwandikie talaka yake, atashinda kwao. Acha niandike tu sasa hivi. Kuanzia leo mimi na wewe tujivinjari, hakuna mtu atatukiingilia. Yuko pale chini afanyaje? Unasikiliza tu. Jamaa akachukua karatasi akaandika, kisha akaacha juu ya meza, huyo akatoka zake. Anatoka pale chini ya mvungu, machozi ya mwaika, handkerchief imeroa kwa machozi. Ana raha, ana amani. Yaani huyu nimemtania, kumbe kweli, sikuamini mimi. Akaamua achukue ile karatasi asome talaka yake. Alipofungua ile karatasi kusoma, toka chini ya mvungu, tayarisha maji ya moto, naenda nunua vitu tupike tule. Kumbe ilikuwa ashamuona yuko pale chini. Kuanzia siku hiyo akasema sifanyi tena utani huo. Kwa hiyo bana, kule watu kudhaniana vibaya inapelekea undugu unavunjika. Undugu unafanyaje? Unavunjika.
MBTV, dira ya maisha yako.